Kwenye ambapo tunaanza mazungumzo yetu ya kipindi cha Safu ya Spoti. Leo tunazungumzia tuko na masuala ya spoti. Tumeweza kutenga mambo tofauti tofauti. Vile vile tulikuwa na Shipai moja kwa moja kutoka eneo la Kisii ambapo ni mashindano ya Sevens ya Kisii Sevens. Tunampigia simu baadaye baadaye. Tuko na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Ultrabet Duncan Ndegwa atakuwa anazungumza nasi. Jibu swali. By the way, Deno, weke hiyo swali, jibu swali. Nimechezea Aston Villa, Liverpool, Portsmouth, Stoke City. Mimi ni nani? Ukipata hiyo question, wale anakudunga hapa hivi.
Nani?
Usipopata hii question tunaenda mpaka
Sinaweza kupatia hint ni nani kidogo tu.
Ni nani? Alikuwa mrefu.
Alikuwa mrefu. Alafu pia usisumbuke sana ukifikiria sana. Alikuwa goalkeeper. Yes, I think.
Bro, ni aje?
Goalkeeper.
Poa sana.
Tuanze mazee. Andrew James ama ni Andrew?
Mimi ni Andrew Ken.
Andrew James ni nini?
James ndo mkubwa wa Big James Connect Futsal Tournament.
Ah, karibu sana kwa show bro.
Asante sana kwa kuwa na mimi hapa.
Ehem. Hebu tuanze kabisa. James Connection ni nini?
James Omondi kwanza aliyeanza Big James Connect ni jamaa ambaye alikuwa anachezea Harambee Stars hapo awali. Ukikumbuka ile AFCON ambayo ilikuwa 2004 aliweza kuwa kwa hiyo timu. Baadaye akaja akakuwa kocha kwa klabu vilabu kadhaa pale hapa Kenya. Alafu kisha akaamua kutulia na kuanzisha kitu inaitwa Futsal Kenya ambayo ni aina ya mpira tu kawaida kandanda. Akatulia akaanza akademi yake hapa hivi Kenya Suns, ana train watoto kidogo, kisha akaamua tusonge mbele na yeye vile tulipatana, akasema tuanze hii kitu inaitwa Big James Connect Futsal Samba Tournament ambayo ndio tunashughulikia saizi iwe tournament kubwa kabisa ya futsal ambayo itakuwa ya kwanza pia Kenya, iwe kitu kubwa kabisa na mafans waje wajivinjari kando ya maplayers hapo.
Mazee tunaweza leta show?
Mnaweza, mko karibu kuleta. Tunataka kila mtu akuje aone, maanake futsal si kitu imechezwa sana Kenya, ni kitu ambayo tunajaribu kuizindua, tunajaribu kuileta iwe kabisa katika akili za watu. Pia hii ni mpira na pia hii unaweza cheza kama huwezi cheza mpira. Yeah.
Hebu explain to mtu in details. Kuna mtu anakuwatch maybe anashangaa. Ni nini hiyo exactly?
Ni nini? Of course Dan, ukizungumza ile director wetu ako na picha, ukibreak down atakuwa anazipitisha.
Break it down.
Hiyo ndio nini?
Aya, futsal si kama mpira ile wa kawaida umezoea, hiyo haichezwi kwa ule uwanja mkubwa, huo unachezwa kwa uwanja mdogo ambapo iko karibu kutoshana na nusu wa uwanja wa kawaida wa futsal.
Seven aside ama?
Ni si seven aside, man, ni five aside na kwa hawa tano goalkeeper pia ako ndani. Kwa hawa tano wanacheza mechi ya 40 minutes. Hiyo inakuwa 20 minutes a half, so anaanza na dakika 20 na kwa hizo dakika 20 inachezwa na stopwatch. Mpira ukitoka nje muda unasimamishwa, ukiregea ndio referee naye anaendeleza mpira.
Ni kama basketball in short vile.
Ni kama basketball na pia ikiwa kwa substitution pia ni kama basketball, manake waweza fanya substitution zote wataka bila kuomba ruhusa, bora mchezaji awe mahali anaonekana na referee kuingia.
Bila kuomba ruhusa.
Na pia wako na half time ya 15 minutes kama tu mpira wa kawaida, lakini ikirejea mpira yote yachezwa tu na stopwatch.
Mazee, hiyo game mbona mkama kuileta Kenya? Ama first East Africa ni Kenya limeanzia ama ni aje?
Kuna nchi zingine East Africa ziko nazo, lakini hapa Kenya ndio imekuja na sasa tunataka tuifikishe kabisa iwe inachezwa kawaida, kukuwe na ligi, kukuwe na ikuwe inachezwa hadi kwa mashule, machuo vikuu. Tumeongea na kadhaa, tumeongea na Daystar wataweza kukua kwa tournament. JKUAT tumewa invite, tutaona vile itaendelea, lakini hapa Kenya tumeona watu wamezoea sana mpira wa aina moja, wamezoea sana 11 aside. Tunajaribu kuileta hii mpira ambayo unaona hata hapa kwa hii studio yenu tuwaweza tu tusongesha kamera kando, tuweke markers chini, tucheze hapa mpira, watu wajienjoy na waende nyumbani. Iwe kitu rahisi, maanake hii mpira si lazima ichezwe kwa nyasi, yaweza chezwa kwa parking lot, yaweza chezwa kwa hardwood floor. Ndio maana hata kwa tournament yetu itachezwa kwa indoor arena, itachezwa kwa ile ya basketball na pia outdoor itachezwa kwa ile ya handball, ile hard court kiasi. Juu pia ukiangalia mpira wa futsal si kama mpira huu wa Ultrabet yenye wanataka kupeana, ni mpira tofauti ambao haibounce sana, ikigonga chini hairudi juu.
Ni kama handball ile, haina pumzi.
Ni kama handball hiyo, haina pumzi vile inagonga chini haikuji juu sana.
Ni kama
Ya handball. Hebu nikuulize. Umesema ni football but in a different way. Goalkeeper, watakuwa na goalkeeper kutoka wachezaji wake.
Total ya watu wa timu moja inafika na watu tano.
Watu tano.
So watu wanne ndani, goalkeeper, si ndio?
Eh, mmoja goalkeeper.
Hizo post za kuonyeshanaje? Ni zile post ndogo ndogo ama ni post ya kawaida?
Ah, si post ya kawaida, maanake post ya kawaida itakuwa kazi kwa watu watano, kila mtu atafunga. Ah, hiyo post yatoshana ni 3 meters chini alafu 2 meters kwenda juu. Goalkeeper yaweza jaza akiwa ule mkubwa kabisa. Na pia grao yote ukipata inaongezeka huku tu na mita 8 na mita 8, na hiyo tu ndo grao, si kubwa vile, hautachoka sana pia.
Ah, unajua mtano kuna game wanachezanga, I think inaenda kufanana kaa hiyo seven aside, lakini sasa kuna rules zile huwezi piga mpira kama huwezi ingia, maybe kuna kasako pale. Pia nyinyi mko na hiyo?
Yeah, pia kuna hizo rules.
Ama unaweza enda mpaka uchenge kipa na bado ufunge?
Kwani iko nini?
Okay, unajua pia ni vile watu huamua kuelewa design ya kucheza, maanake utapata wengine waicheze hivyo, lakini kuna rules. Ndio maana ukiangalia uwanja wa futsal iko na markers mingi imechorwa hapa, utapata kuna penalty spot hapa mbele, kuna hapa nyuma, kama kuna foul, so ina depend na vile game uendelea. Waweza, kuna wakati utaweza kuingia ufunge na kuna wakati hautaweza. Ina depend tu na referee na kama watu wataamua kufuatilia zile rules za FIFA ama wataamua kufuatilia, si unajua pia kuna rules za mtaa watu wanaamua kufuata.
And by the talking of FIFA, muna line that the rules and the regulation of FIFA as in, tupatie into perspective because hii ni game tofauti. Tupatie inakuanga na first half in how many minutes, second half in 20 minutes, 20 minutes.
Yeah, 20 minutes.
Na mnakuwa na referee who are trained by FIFA ama what are general things to follow up before you start the game?
I think they are all the referees au watakuwa wametrainiwa na FIFA, ama kama wataweza trainiwa na FIFA watapatiwa yale rules ya futsal ambayo FIFA imeidhinisha ndio watumie kuendeleza hiyo tournament. Na ukiongelea rules za FIFA pia tutafuatilia zingine kama vile
VR.
Hatujafika hapo bado, ndo tunaanza. Hopefully hiyo yenye itakuja baadaye tutakuwa nayo, lakini maneno kama hakuna throw in pale, wapata mpira ukitoka nje unawekwa chini, unaanzia chini. Utapata goalkeeper hawezi piga ile punt, unaona ile kitu inaitwa 19, lazima mpira iwezi enda hivyo juu sana, lazima ikuwe hapa chini at least head height, na pia waweza geuza goalkeeper mechi ikiendelea, Unapata hiyo sasa, hiyo ni ya FIFA na haifanani na ya football ya kawaida.
Ikiendelea.
Kuna